Baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Manyara kutoa uamuzi wa kesi iliyokuwa ikimkabili mbunge Pauline Gekul dhidi ya kijana Hashim Ali, ambapo nje ya mahakama mawakili wa pande zote walipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari. Huyu hapa ni wakili wa Pauline Gekul ambaye amefunguka mengi na hatua ambazo wao wameamua wanakwenda kuzichukua baada ya uamuzi wa mahakama. Charles TZA kutokea Manyara anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga. Katika rufaa hii namba 577 ambayo imemalizika muda si punde mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora, mimi nilikuwa namwakilisha mjibu rufaa ambaye ni Mheshimiwa mbunge Pauline Philip Gekul. Na kwanza na awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani rufaa hii imeisha kama vile tulivyoiongoza mahakama kupitia sababu zetu ambazo tulileta mapingamizi ya awali, na mahakama leo hii haikuona haja ya kutoa hukumu, ijapokuwa siku ile ambapo tulikuja kwa ajili ya kusikiliza, mahakama iliamuru kuwa tungeweza kupokea hukumu leo hii kama mapingamizi yangeonekana hayana mashiko, ama ingetoa maamuzi madogo kama mapingamizi yanaonekana yana mashiko. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani mapingamizi matatu ambayo tumeyaibua mbele ya mahakama hii katika rufaa hii dhidi ya Hashim Ali, pingamizi letu namba 1 limeweza kuwa na mashiko mbele ya mahakama hii, na mahakama ikaelekeza kwamba haikuwa na haja ya kujadili sababu ya pili na ya tatu ya mapingamizi, kwani sababu hii pekee ilitosha na dhahiri kabisa ilitosha kuiondoa rufaa hii mbele ya mahakama hii tukufu. Hivyo basi tunachoweza kusema sasa hivi kwamba Mheshimiwa Pauline Gekul ameweza kushinda tena kesi yake na yuko huru tena kwa mara nyingine, kwa sababu Waswahili wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Sisi tunachoamini kesi hii imeisha kwenye macho ya sheria mpaka hapo tutakapopokea labda shauri lingine, lakini kwa sasa tunachoweza kusema Pauline Gekul yuko huru, ameshinda rufaa yake, na rufaa hiyo imeshindwa kwa sababu kuu moja, kwamba mahakama hii imeonekana haina mamlaka kisheria kusikiliza rufaa hii dhidi ya Mheshimiwa Pauline Gekul. Kwa sababu gani tulisema mahakama hii haina mamlaka kisheria? Ni kwa sababu kuu moja, kwamba maamuzi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali hayafai kukatiwa rufaa, bali kuna namna nyingine ya kuweza kuchallenge maamuzi hayo, kitu ambacho mleta rufaa kupitia wakili wake au kupitia mawakili wake wao hawakwenda hivyo sambamba na hivyo ilivyokuwa inapaswa. Hivyo basi wao wameshapewa maelekezo leo nini namna ya kufanya. Kama wataamua kufata hivyo, basi sisi tutakuwa nyuma ya Mheshimiwa Pauline Gekul kumtetea mpaka mwisho, kwa sababu si Hashim Ali tu ana haki, bali hata sisi tuna haki, kwa sababu wametuchafua ipasavyo, wameongea maneno mengi ambayo hayana ukweli, na naamini kuna siku ukweli utafahamika, na ukweli utakapofahamika, wote ambao wameongea chochote ambacho hakikuwa na ukweli, basi watapata ile adabu ambayo inatakiwa waipate kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nachoweza kusema mpaka sasa tumeshinda rufaa hii tena kwa kupitia ngazi ya mapingamizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunategemea sasa haya mambo yafikie mwisho, maana haina haja kila siku unakuja kulalamika kama wewe peke yako ndio utendewi haki. Mahakama iko kwa ajili ya kumtendea kila mtu haki kadri atakavyokuwa anaiomba mahakamani. Si kila unachokitaka ukipate katika mahakama, kwa sababu mahakama ipo kwa ajili ya misingi ya kisheria. Kama utaiongoza mahakama vile inavyopaswa, itakupatia kile unachokitaka. Endapo hautaiongoza mahakama kufikia kile unachokitaka vizuri, haitakupatia kile unachokitaka. Haimaanishi kwamba mahakama haijakutendea haki au imefanya kazi yake vibaya, bali wewe ndio ulishindwa kufanya kazi yako vizuri kuiongoza mahakama ikupe kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo hoja ya kusema mahakama imepotoka au haifati vigezo vya kisheria ni hoja ambayo ni dhaifu na wala si hoja yenye msingi wowote, kwani mahakama ipo kwa ajili ya kutoa haki kwa kila mmoja. Kwake yeye anaona si haki, kwa mteja wetu sisi ni haki mahakama ilichokifanya. Kwa hiyo Bado tunabaki kusema kwamba mahakama imetenda haki kwa sababu maamuzi ya mahakama ni maamuzi sahihi mpaka pale atakapotenguliwa na mahakama iliyo juu yake. Rufaa ni haki yao kama mheshimiwa jaji alivyosema kwamba rufaa ni haki ya mtu yoyote ambaye hajaridhika na maamuzi ya mahakama. Lakini je, atashinda rufaa hiyo tena? Ni swala la mahakama hiyo ya juu sasa kuangalia. Sawa, kwa hiyo hakuna chochote cha kumzuia yeye kukata rufaa, hakate, kwa sababu hata sisi sasa tumechoka na kelele zake. Nadhani ni wakati wa sisi kufungua, kujua namna gani bora ya kudili na huyu mtu katika njia zingine, kwa sababu kama yeye analipa kuchafua wengine, na sisi tutamwambia kwamba hicho unachokifanya si sahihi.